Wakati spotlight za dunia zikiwa ni uchaguzi wa kumpata rais wa 47 pale nchini Marekani, lakini upande wa Ulaya ya Mashariki mwamba mwenyewe Vladimir Vladimirovich Putin yeye ameendelea kupanga mipango ya namna gani ambavyo anaweza kuendelea kuwaadhabisha wale wote ambao wanadhani pengine wanaweza wakapambana naye kwa namna moja ama nyingine. Kumaanisha jambo hilo lina ukweli ndani yake, nataka niwaletee hapa moja kati ya hotuba matata kabisa ambayo ameitoa jana Bwana Vladimir Putin wakati akishiriki katika kikao cha plenary cha mkutano wa kila mwaka wa 21 wa klabu ya majadiliano ya kimataifa ya Valdai, ambapo mkutano huo ulikuwa una mada ikielezea amani ya kudumu kwa msingi gani, usalama wa pamoja na fursa sawa za maendeleo katika karne ya 21. Hiki ndicho ambacho tunakijadili hapa. Humo ndani Bwana Vladimir Putin kapasuka vibaya mno. Amezungumza mambo mengi kuhusiana na mustakabali wa dunia, ameelezea kuhusiana na hasara ambayo Ukraine wameipata, lakini pia kile ambacho anatarajia kukifanya katika dunia hii. Kwa hisani kubwa kabisa ambao wananipa nguvu hapa ni PMP Company Limited. E bwana, kama unahitaji kujenga choo cha kisasa kisichojaa, choo ambacho kinatumia maji kidogo, choo ambacho kinapendezesha nyumba, choo ambacho chenyewe ukikijenga basi ujue kabisa, piga mahesabu ya kuanzia miaka 80 90 huko mbele, hakijawahi kujaa hata siku moja. Mafundi na mabingwa kutengeneza vyoo hivi vya kisasa ni PMP Company Limited. Nafahamu vizuri kwamba watu wengi ambao wanajenga majengo yao, kama wanajenga nyumba za kuishi, wanajenga nyumba za kupangisha, wanajenga labda ni makanisa, misikiti, au wanatengeneza magodown, changamoto kubwa imekuwa ni vyoo kujaa mara kwa mara na kuita magari ya kunyonya uchafu. Mpigieni sasa hivi PMP Company Limited kwa 0768643243. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini wanafanya kazi nchi nzima. Uzuri wa PMP Company Limited ni mmoja tu, ni kwamba wao mnaingia makubaliano, wanakuja kuangalia site ya eneo, wanaangalia aina ya udongo au ambao upo hapo, wanakushauri, na baada ya hapo wanakuambia tunaingia kwenye makubaliano ya kukujengea choo hiki cha kisasa. Wanatumia gharama zao wao wenyewe, lakini baada ya kuwa wamemaliza shughuli zao za ujenzi, wewe utawapa zile fedha ambazo mlikuwa mmeingia makubaliano. Wanafanya kidigitali kabisa, kiprofessional, mnaingia kabisa mkataba wa makubaliano, mnasaini kabisa, na mwisho wa siku maisha yanaendelea. Wananipeleka moja kwa moja kuanza kuwaelezea kile ambacho kilizungumzwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika kikao cha plenary cha mkutano wa kila mwaka wa 21 wa klabu ya majadiliano ya kimataifa ya pale Valdai. Moja kati ya watu ambao walikuwepo katika mkutano huo ni pamoja na mkurugenzi wa utafiti wa shirika la maendeleo na msaada wa klabu ya majadiliano ya Valdai, anafahamika kama Fyodor Lukanov, na yeye alianza kwa kusema: mabibi na mabwana, wageni, marafiki na washirika wa mkutano wa klabu ya majadiliano ya Valdai, tunaanza kikao cha plenary cha mkutano wa 21 wa kila mwaka wa klabu ya Valdai. Tumekuwa na siku nne nzuri ambazo zimejaa majadiliano, na sasa tunajaribu kuangalia baadhi ya mapendekezo ambayo tuliyaweka katika kikao hicho. Ili kuendelea zaidi, napenda kumkaribisha rais wa shirikisho la Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin kwenye jukwaa. Baadaye sasa kaingia rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambaye yeye alianza kutoa hotuba yake Bwana Vladimir Putin katika kikao hicho cha Valdai. Rais Vladimir Putin alianza kwa kusema: habari za mchana mabibi na mabwana na marafiki. Ninayo furaha kuwakaribisha nyote katika mkutano wetu wa kawaida. Kwanza kabisa ninapenda kuwashukuru kwa kushiriki katika majadiliano makali na ya kina ya klabu ya Valdai. Tunakutana Novemba 7 ambayo ni tarehe muhimu kwa Urusi na ulimwengu mzima. Mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917 kama mapinduzi ya Uholanzi, ya Uingereza na mapinduzi makuu ya Ufaransa na ya nyakati hizo yalikuwa ni kwa kiasi fulani alama katika maendeleo ya binadamu na yalikuwa na kiwango kikubwa katika mwelekeo wa historia, asili ya siasa, diplomasia, uchumi pamoja na muundo wa kijamii duniani.
Pia tunakabiliwa na enzi za mabadiliko makubwa, mabadiliko hasa ya kimapinduzi, na sio tu kuelewa bali kushiriki moja kwa moja katika mchakato mgumu zaidi wa robo ya kwanza ya karne ya 21. Men, hili nilikuwa sijalijua, kumbe tupo kwenye robo ya kwanza ya karne ya 21. Hili nadhani ndio ninalielewa leo. Klabu ya Valdai ina miaka 20 sasa, karibu sawa na karne yetu. Kwa njia, katika kesi kama hizi mara nyingi zimekuwa zikisemwa kwamba muda unakimbia sana, lakini sio katika kesi hii. Miongoni mwa mambo mawili ambayo ni muhimu katika matukio haya, wakati mwingine ni matukio ya kihistoria ambayo yanahitajika kufanyika katika kiwango cha ukweli zaidi. Anasema tunashuhudia kuundwa kwa mpangilio mpya wa ulimwengu ambao haufanani na tuliokuwa nao zamani, kama mifumo ya Westphalia au ile ya Yalta. Nguvu mpya zinaibuka, mataifa yanazidi kutambua maslahi yao, thamani yao, upekee na utambulisho wao, na yanasisitiza zaidi kufikia malengo ya maendeleo pamoja na haki. Wakati huo huo, njama zinakabiliwa na changamoto nyingi mpya kutokana na mabadiliko ya teknolojia hadi majanga ya asili, mgawanyiko wa kijamii hadi mawimbi makubwa ya uhamiaji pamoja na migogoro mikali ya kiuchumi. Wataalamu wanazungumzia tishio la migogoro mipya ya kikanda, magonjwa ya milipuko ya kimataifa na vipengele vyenye utata vya kimaadili ambavyo vinahusiana na mwingiliano kati ya wanadamu na akili bandia, akili mnemba, na jinsi mila na maendeleo ambavyo vinaweza vikafanya kazi kwa pamoja. Tulibashiri baadhi ya matatizo haya tulipokutana hapo awali na hata tukayajadili kwa undani kwenye mikutano ya klabu ya Valdai. Tuliyajadili yale ambayo yalikuwa yanahusiana na masuala ya asili, lakini pia tulijadili njia bora zaidi za kuondoa uwezekano wa matukio mabaya zaidi kutokea. Kinyume chake, mengine yalikuwa ni mshangao kamili kwa kila mtu. Hakika mienendo imekuwa ni mikali sana. Kwa kweli dunia ya kisasa haitabiriki. Ukiangalia nyuma miaka 20 na kutathmini kiwango cha mabadiliko, kisha kuangalia mbele miaka ijayo, unaweza kudhani kuwa pengine ni miongo 20 ambayo inakuja haitakuwa rahisi hata kidogo, ikiwa sio ngumu zaidi. Jinsi ambavyo itakuwa, pengine kunaweza kukawa kuna ugumu mkubwa zaidi, lakini tunategemea ugumu huu utatokana na mambo mengi zaidi. Kama ninavyofahamu, ninyi mnakutana hapa kwenye klabu ya Valdai kuchambua mambo haya yote na kujaribu kutoa utabiri fulani kwamba pengine ni nini ambacho mnahitajika kuweza kukifanya huko mbeleni. Hizi ni kauli za Bwana Vladimir Putin ambazo anazungumza kuhusiana na yale ambayo anayaona yeye yanaweza yakawa ni mambo magumu zaidi huko mbeleni. Kwa namna fulani, huu ni wakati wa ukweli. Mpangilio wa zamani wa dunia umepita na kimsingi tayari umepita vibaya mno. Mapambano makubwa ambayo hayawezi kupatanishwa yanaibuka kwa ajili ya kuunda mpangilio mpya wa dunia, New World Order. Mapambano haya yanahusu tu nguvu au ushawishi wa kijiografia, ni mgongano wa kanuni ambazo zitakuwa msingi wa mahusiano ya nchi na watu katika hatua ambayo inafuata historia. Matokeo yake yataamua kama tunaweza kwa juhudi za pamoja kujenga dunia itakayoruhusu mataifa yote kuendelea na kutatua migongano ambayo inajitokeza kwa msingi wa kuheshimiana kwa tamaduni na ustaarabu bila kulazimisha au kutumia nguvu. Huyu ni Vladimir Putin anaendelea. Inaweza kuonekana mwanzoni kwamba pengine hakuna mbadala. Hata hivyo, kwa bahati mbaya, mbadala upo. Ni kuzama kwa ubinadamu kwenye kina cha machafuko, mgawanyiko wa ndani na nje, mmomonyoko wa maadili wa kijadi, kuibuka kwa aina mpya za udhalimu na kukataa kabisa kanuni za kidemokrasia za jadi pamoja na haki na uhuru wa msingi. Mara kwa mara demokrasia inatafsiriwa sio kwa utawala wa wengi bali wachache, inaitwa unipolar. Demokrasia ya jadi na utawala wa watu vinakwenda dhidi ya dhana ya uhuru kwa ajili ya yale ambayo kama wengine wanavyoona, taratibu za kidemokrasia, chaguzi, maoni ya watu wengi, uhuru wa kusema, vyombo vya habari visivyo na upendeleo ambavyo pengine vinaweza kupuuzwa au kutolewa sadaka. Hatari ipo katika kuanzishwa kwa itikadi za kimabavu na kuzifanya kuwa kawaida kama inavyoonyeshwa na hali ya sasa ya uhuru wa Magharibi. Uhuru huu wa kisasa wa Magharibi, kwa mtazamo wangu, umegeuka kuwa kutovumiliana kwa kiwango kikubwa na ukatili dhidi ya mawazo mbadala na uhuru wenyewe.
Leo hata tunapojaribu kuhatarisha, wanajaribu kuhatarisha, kuhalalisha unionazi, ugaidi, ubaguzi wa rangi, hata mauaji ya halaiki. Kwa kuongeza, kuna migogoro ya kimataifa na makabiliano ambayo yanahatarisha kabisa kuleta maangamizi ya pamoja. Silaha zinazoweza kusababisha hilo zipo, zinaendelea kuboreshwa zikichukua aina mpya ya kadri teknolojia inavyoendelea. Idadi ya mataifa yanayomiliki silaha hizo inaongezeka. Hakuna anayeweza kuhakikisha kuwa silaha hizo hazitatumika, hasa kama vitisho vinaendelea kuongezeka na kanuni za kisheria na za kimaadili kama zitaendelea kuvunjwa. Niliwahi kusema kuwa tumefikia mipaka ya mwisho, red line. Wito wa magharibi wa kuishinda Urusi kimkakati, nchi yenye silaha kubwa za nyuklia, unaonesha ubinafsi wa kisiasa wa baadhi ya viongozi wa magharibi. Imani hii ya kipofu katika uhuru wao na upekee inaweza kusababisha janga la kimataifa. Wakati huo huo, wale waliokuwa na nguvu kubwa ulimwenguni tangu nyakati za ukoloni wanazidi kushangaa kwamba amri zao kwa nini hazisikilizwi tena. Jaribio la kushikilia mamlaka yao yanayopungua kwa nguvu linaishia kuongeza hali ya kutokuwa na uthabiti, kuleta maafa na uharibifu mkubwa katika maeneo mbalimbali, kushindwa kufikia malengo ya kudhibiti kabisa nguvu zao, kwa maana harakati za historia haziwezi kuzuiwa. Badala ya kutambua hizi tamaa zao na ukweli wa mabadiliko, baadhi ya viongozi wa magharibi wanaonekana wako tayari kufanya lolote kuzuia maendeleo ya mfumo mpya wa kimataifa ambao unaendana na maslahi ya walio wengi duniani. Katika sera za hivi karibuni za Marekani na washirika wake, kauli mbiu ya hatukubaliwi na yeyote au wewe uko nasi au uko dhidi yetu imezidi kuonekana. Na maanisha kusema kwamba formula kama hiyo ni hatari sana. Baada ya yote, kama msemo wa nchi yetu na nyingi ambavyo tunasema, ukipanda mbegu ya maovu utavuna maovu. Machafuko, migogoro ya mfumo unaozidi kuwa mbaya katika mataifa yanayojaribu kutekeleza mikakati kama hiyo, ufuatiliaji wa ubaguzi, ujumbe wa ulimwengu wa kitaifa, ukiritimba wa kimawazo, kijeshi na kisiasa vinaendelea kudhoofisha mataifa hayo ambayo yanafuata njia hizi, huku yakivuta ulimwengu kuelekea kwenye kushuka na kukiuka maslahi ya kweli ya watu wa Marekani pamoja na nchi za Ulaya. Nina haki kwamba mapema au baadaye magharibi watafikia eneo ambalo watatambua kwamba wao sio lolote tena. Katika historia, mafanikio yake makubwa yamekuwa yakitokana na njia za kivitendo ambazo zimechunguzwa kwa makini kwa misingi ya kutathmini hali na uwezo wao kwa macho makali zaidi, na ndio maana hivi sasa mambo yamekuwa ni magumu zaidi. Huyu ni Vladimir Putin anazungumza lugha hizi ngumu ambazo pengine watu wengi walikuwa hawazielewi, yale ambayo tumekuwa tukiyahubiri kwa kipindi kirefu, kwamba dunia ya sasa hivi ni dunia ya tofauti na ile ambayo ilikuwemo kwenye karne za 18, 19 na karne ya 20. Karne ya 21 ni generation fulani hivi ambayo inahitaji matokeo, ni generation fulani ambayo inahitaji kuwa na nguvu, si tu nguvu ya kupigana na mtu, kuwa na nguvu ya fedha, kuwa na nguvu ya kiuchumi, kuwa na nguvu ya ushawishi pamoja na mambo mengine yote. Baada ya kugongelea misumari katika hotuba hiyo ya Bwana Vladimir Putin, akajaribu kukazia kidogo kwenye eneo la pale nchini Ukraine. Mwamba anasema kwenye mkutano, Rais Vladimir Putin anasema Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 30,000 ndani ya miezi mitatu ya mapigano tangu kuanzishwa kwa shambulio kubwa ambalo walifanya kwenye maeneo ya Kursk. Putin anasema kwamba wananchi wa Ukraine wanalipa gharama kubwa kutokana na uamuzi wa Kiev kufuata maagizo ya Marekani. Kiev ilianzisha shambulio hilo kwenye mkoa wa Kursk mnamo Agosti wakitumia vikosi vyake vilivyo na vifaa bora zaidi, lakini Moscow inasema kwamba jeshi la Urusi limefanikiwa kuzuia uvamizi huo na kuwaondoa wanajeshi wa Ukraini ambao wamewapa hasara kubwa zaidi. Angalia kinachoendelea sasa kwenye mstari wa mbele. Walishambulia mkoa wa Kursk, hasara yao ni kubwa mno. Katika miezi mitatu tu ya mapigano, utawala wa Kiev umepoteza zaidi ya mwaka mzima uliopita, zaidi ya wapiganaji 30,000, anasema Putin kwenye huo mkutano wa kila mwaka wa karne ya 21 katika klabu ya majadiliano ya kimataifa ya Valdai huko Sochi. Lakini Putin akaendelea kukazia, akasema uamuzi wa kuivamia Kursk hauna mantiki ya kijeshi na ulifanywa kwa sababu za kisiasa zilizowekwa kwa Kiev na wadhamini wake wa ng'ambo, kwa maana ya magharibi. Anasema hivi Putin: Kwa nini wanaendelea kubaki huko na kupoteza kiasi hicho cha nguvu? Ni kwa sababu waliamrishwa kutoka ng'ambo kusimama kwa gharama yoyote angalau hadi uchaguzi wa Marekani ili kuonesha kwamba juhudi za utawala wa Marekani kuisaidia Ukraini hazikuwa za bure. Hivi ndivyo gharama ambayo wanailipa. Janga limekuwa ni kubwa kwa watu wa Ukraini na pia kwa jeshi zima la Ukraini. Zaidi ya hayo, uvamizi huo umegharimu Kiev sana, sio tu kwa wingi wa wanajeshi kufariki, lakini pia upungufu wa silaha ambazo zimetolewa na nchi za Magharibi. Kwa taarifa nilizonazo kutoka Wizara ya Ulinzi, Urusi imekadiria kwamba hasara ya Ukraini imefikia wanajeshi 29,600, mizinga 184, magari ya kivita 106, zaidi ya magari mengine ya kivita 1000 pamoja na vifaa vingine vya kijeshi. Wakati huo huo, maafisa wa Ukraine wanadai kwamba operation hiyo imechelewesha maendeleo ya Urusi katika mstari wa mbele wa mashariki. Hata hivyo, kulingana na makadirio ya vyombo vya habari, jeshi la Urusi limefanikiwa kuteka maeneo zaidi mwezi Oktoba kuliko miezi mingine yeyote ile tangu waanzishe special military operation pale nchini Ukraine. Hii ilikuwa ni hotuba ya Bwana Vladimir Putin jana huko Sochi katika mkutano wa Valdai, moja kati ya hotuba ngumu kabisa ambayo ninafikiri watu wa magharibi wanafaa kuitathmini vizuri kwamba kwa nini Vladimir Putin anazungumza maneno makali hivi katikati ya ujio wa kiongozi mpya wa Marekani Bwana Donald Trump Jr. Tunawaleteni hapa makala muda sio mrefu ambayo inahusiana na uchaguzi wa Marekani ambao umemwingiza Bwana Donald Trump kuwa rais wa 47 wa taifa hilo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.